Nataka niwaulize.
That is Deputy President William Ruto speaking a few minutes ago in Isiolo County. Now we go to Kisii County, where censure motion against Interior CS Dr. Fred Matiang'i by Nyali MP Mohammed Ali has been condemned by a cross-section of MPs. MP Simba Arati of Dagoretti North, Samuel Arama, Nakuru West, and Ezekiel Machogu, Nyaribari Masaba, criticized the MP's move, terming it selfish. Speaking at Nyamesocho in Masaba South, the lawmakers claimed the CS has been fought for pursuing the corruption in public offices. The MPs prevailed upon their colleagues from the larger Gusii region to withdraw their signatures from a list of those bent on supporting the censure motion.
Naye bweka kwa binge nayo ogo.
Mtoto yetu ambaye anaketi hapa ametupatia sifa. Sifa kwa sababu ile kazi alipewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta ameifanya kishujaa. Na sisi Bwana CS tulisema hata iwe mifugo, hata iwe ng'ombe, hata iwe ndovu, inakuanga na kiongozi mmoja. Asaba Gusii, jamii ya Wakisii, sisi hatuwezi kuwa kule juu watu wote. Sisi tunatambua na tunaomba Mungu ya kwamba wewe sasa na hata baada ya 2022 pahali utasema hapo ndio tuko na wewe ndio utawakilisha sisi.
Ile vita Mheshimiwa Matiang'i anapigwa sio vita nyingine yoyote, ni kwa sababu alisimamisha lile genge la wezi kupitia kwa rais kutoiba mali ya umma.
Our brother CS Matiang'i is our kingpin in Kisii. The direction that he will give us, will take.
The chiefs and assistant chiefs, those of you who have ID cards lying there. We have enough ID cards, we have enough registration officials across the country. We are ready to support voter registration. Lakini tafadhali nawaomba, register to vote. Chukua kadi yako ya kura.
We go to Naivasha, where ODM leader Raila Odinga is still on his vote hunt mission within Nakuru County. The former Prime Minister has this morning attended a church service at the AIC Naivasha Town Church ahead of his scheduled rallies in Nyahururu, Subukia and later Nakuru Town. He is currently